Madhabahu ya Uzima na Amani kwa Kifaru wa Yesu iliyopo Sanawari ya Juu Arusha. Kuhani Mkuu Elisante Kifaru, yani Kifaru wa Yesu, anakukaribisha wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu.
Wanapopiga rungu la kichawi, wewe unapiga rungu la Yesu Kristo.
Sasa wenye shida mbalimbali watafunguliwa
Hiyo nyota iliyochukuliwa kwenye ndoa, kwa mume wako, hiyo nyota inarudi, inarudi kwa jina la Yesu. Ita nyota yako leo, ita nyota yako leo, ita nyota yako leo. Yesu anakutendea, Yesu anakutendea leo, Yesu anakufanikisha leo. Ninaona kuna watu nyota yao, nyota yako inarudi, hiyo hiyo inarudi. Chukua, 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 chukua nyota yako.
na kutoka katika magereza ya vifungo sawasawa na Isaya 42 mstari 22, kama vile gereza la magonjwa, gereza la kuibiwa nyota yako, gereza la kutumikishwa na wachawi, kadhalika na misukosuko katika ndoa. Karibu ibadani.
Simama, tembea kwa jina la Yesu. Simama, tembea kwa jina la Yesu. Tembea kwa jina la Yesu. Tembea kwa miguu yako.
Ni kuanzia saa 3 asubuhi na kuendelea. Kwa siku ya Jumatatu mpaka Jumamosi ni kuanzia saa 9 jioni mpaka baadaye. Au tupigie simu namba 0754754234 na 0715754234.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Emiliana Itaeli Siayo.
Amen.
Mimi ni mtoto wa madhabahu ya Uzima na Amani. Babangu askofu ni babangu wa kiroho, mama askofu ni mamangu wa kiroho.
Amen.
Napenda kuitukuza madhabahu sana ya Uzima na Amani kwa matendo makuu ambayo Yesu amenitendea.
Amen.
Nilikaa Dar es Salaam muda mrefu. Nilipokaa kule nikawa ilianza kama nasikia kiu na kunywa maji yaliyoganda kabisa hata lita 5 kwa siku. Ikafika mahali sasa ikawa macho sioni. Siwezi kumtambua huyu aliyoko karibu na mimi ni nani.
Kwa macho nayo yakaa yaoni macho.
Macho akaya hayaoni. Ikabidi sasa mtoto wangu akaniambia lazima utaenda hospitalini. Nikaenda hospitalini kucheki, nikaambiwa na sukari ambayo haisomi. Bwana Yesu atukuzwe.
Yaani sukari haisomi.
Haisomi, lakini imepitiliza, lakini natembea.
Maanake imepitiliza.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Nilipofika huko akanicheki, mtoto wangu akaniambia au labda kipimo chao sio kizuri. Tukaenda tena hospitali nyingine. Hospitali nyingine kule nikaambiwa na fangazi, pressure iko juu, mara figo imepata shida, hii ni moyo. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Sasa pale wakanipa madawa. Yale madawa kweli niliyatumia, lakini matokeo yake ukitumia zile dawa matokeo yake yanafika mahali yani ndio unazidiwa. Bwana Yesu atukuzwe.
Yaani unakunywa dawa ndo unazidiwa.
Unazidiwa na zile dawa, ikiisha dawa moja tu ugonjwa uko pale pale. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Ikafika mahali sasa nimeenda kila mahali. Sasa mtoto wangu akaniambia sasa tatizo la figo ni tatizo kubwa ambalo kwa wiki natakiwa kama nimeshapata shida ni kwamba kutibiwa kwa mara moja ni milioni 1.5. Kwa hiyo inatabidi sasa kilichobaki kila hospitali unaambiwa hivi, inabidi sasa ukamwone kuhani. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Akaniambia nenda muone kuhani. Kuhani ndio msema kweli wa mwisho. Yesu atukuzwe.
Amen. Amen.
Muulize mwenzako, we msema kweli wa mwisho ni nani? Endelea.
Bwana Yesu atukuzwe. Nikaja nikamwona baba. Baba akaniambia Mama Neema, inatakiwa ufunge siku 7. Yesu atukuzwe. Na ulala
Mgonjwa anafunga siku ngapi?
Siku 7.
7. Mgonjwa sio mzima, mgonjwa. Na hapo ulikuwa hujafunga muda mrefu.
muda mrefu, karibu miaka 3.
Miaka 3 hujawahi kufunga kabisa. Endelea.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Akawa ameniambia nilale hapa madhabahuni. Kweli nilitii, nilikaa hapa zile siku, akawa kila kibada kisha ananiombea. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Sasa unajua sasa ukiwa wewe umeokoka wengine hawajaokoka hawaamini, matomaso wapo. Yesu atukuzwe.
Ndio. Amen.
Sasa nawaambia watu mimi nimepona, hawaamini.
Ndio.
Tunataka kwanza kipimo tujue kwamba umepona kweli. Hiyo ni ya kwako unasema, lakini sisi tunataka sisi tuhakikishe. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Wiki iliyopita nikamwaga mchungaji, nikaelekea Dar es Salaam, nikaenda hospitalini nikacheki, kila ninachocheki niko vizuri.
Amen.
Sema amen.
Kweli Yesu
Endelea.
Bwana Yesu atukuzwe. Kwa hiyo namtukuza Yesu, namshukuru baba yangu wa kiroho.
Amen.
Kwa kweli amepambana na mimi, ameniombea mpaka nimepona.
Amen.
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 Atukuzwe. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen. Amen.
Nilipokuwa kwenye maombi siku hiyo, siku ya Ijumaa, tuko kwenye maombi na watu wengi wengi na mwinjilisti, tukamaliza maombi ya saa 3. Sasa tumekaa muda, nasikia sauti inaniambia sasa unamaliza maombi Jumapili, utarudije nyumbani? Nikasikia hofu ya kuogopa, nikasikia sauti inaniambia baki hapo hapo usirudi tena nyumbani. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Nilipomshikilisha kuhani, kuhani ananiambia mama Neema usiogope. Lakini nilipofika nyumbani, nimefika saa 3, nikaumwa miguu ambayo siwezi kanyaga chini.
Amen.
Yaani labda hii miguu ninyanyue na mkono. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Nikasikia maumivu ambayo sio ya kawaida. Nikakumbuka kumbe maji silinunua maji chupa 2. Yaani ukiniangalia nimekaa hivi lakini moyo unagongea hapa miguu yote miwili. Bwana Yesu atukuzwe.
Moyo unagongea kwenye miguu.
Amen.
Kwenye miguu, yani unaona kabisa nguo inafanya hivi, moyo uko kwenye miguu. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Nikaamka, yani naumwa lakini nanyanyua mguu taratibu, maji ilikuwa sijaweka mbali. Nikachukua yale maji. Unajua nilichofanya, nilichukua yale maji chupa moja nikaweka huku, kimoja nikaweka huku. Dakika 5 nikasikia maumivu yameisha mpaka leo.
Amen.
Unaona watesi walivyo wapumbavu.
Ndio.
Ukiwapiga huko wanawahi nyumbani.
Ndio.
Ndio.
Wanakuwahi nyumbani.
Ndio.
Halo?
Amen.
Halo? Ndio maana wengine wanaombewa, wanahudumiwa vizuri sana, lakini wakisharudi nyumbani anasahau hata maagizo, maelekezo, anasahau kabisa.
Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Yesu atukuzwe. Napenda kumshukuru kuhani baba yangu ambaye amenilea mpaka nimefikia siku hii ya leo. Nilimuaga nikamwambia baba, nilitaka kwenda nyumbani, watoto wanasema nirudi nyumbani, lakini nimesikia kuna kongamano la maji. Nimesema baba nisiende, nilipate nilichokuwa nacho hata kidogo, baba utanipokea. Akasema hamna shida mwanangu, njoo upate huduma. Kwa hiyo toka aliponipa nia ile sikuacha kupitia madhabahu hii, hata wazee wa kanisa wananifahamu. Napenda kumtukuza Mungu kwa hilo. Nimekaa siku ngapi kwa pia bado nimepata yale maji. Sikukaa siku ngapi, mdogo wangu akaja, mtoto wa baba mkubwa akaniona. Alivyokuja akaniambia hivi, dada, mbona tulivyokuona mara kwanza na sasa hivi ni tofauti, umekuwa mzuri namna hiyo.
Hey.
Mama, naomba urudie. Mimi mwenyewe nitaka kusema mbona hata leo gauni limekaa sawa sawa. Sasa nikajizuia. Hebu rudia we mwenyewe.
Akaniambia, dada, mbona tulivyokuja kuangalia safari ile umepauka kama mzee, sasa hivi umependeza, umetumia nini?
Umenifanya ning'are.
Kwani kama kuna mdada alikuja kule ofisini kwako akapiga kelele sana, yule ni mdogo wangu.
Umenifanya
Kwa hiyo nilimwambia hivi, mimi nimeponea kwa baba yangu kuhani ambaye yuko madhabahu ya Uzima na Amani. Akanambia basi ngoja nikapange na baba na mume wangu akinikubalia nitafanyaje, nitakuja na mimi. Kwa hiyo nikaa mimi na yeye akaondoka, mimi nikaa nakuja madhabahuni hivyo hivyo. Ulisafiri, akanipigia simu, mtumishi anakuja lini? Nikamwambia kwa sababu ile maji ulionipa mimi nilikuwa sina namba zako. Kwa hiyo yale maji yale maji yalikuwa na namba. Ikabidi yule mdada akaangalia mle mwenye yale maji akakupigia, ukamwambia kwamba tutaonana Jumamosi, Ijumaa. Ikabidi akashindwa, unajua tu akiolewa unakuwa na vipingamizi, akashindwa. Sasa juzi alipokuja, mimi nikaa nakuja huku sipati tatizo lolote. Sipati tatizo lolote, narudi na amani na furaha nzuri tu. Na kila Jumapili ninapokuja hapa lazima nifunge kwa sababu baba kanifunga. Sasa nikasema hivi, nitaidharau madhabahu, sikuitoa shuhuda. Baba, nilishindwa kwenda nyumbani kwetu kwa sababu ulinijia usoni ukaniambia hapana kwenda. Nikiangalia baba bado ananichekea tu, ananiambia mama usiondoke. Nikatii, nikasema siwezi kuondoka. Mdogo wangu ananiambia, mbona ulisema utaenda, unatakaje? Nikamwambia hapana, kuna kitu kinanizuia. Sikutaka kumwambia kwa sababu dini ziko tofauti. Nikamwambia mimi nitakwenda kwa muda ambao utanifungua kuhani wangu.
Lakini baba ulinijia ukaniambia hapana kwenda, na kama ningeenda haya maji ya tumboni, ya kifuani, ya wapi, wala nisingeyapata. Shanielewa? Kwa hiyo mimi huduma zote za maji mpaka leo. Sasa juzi akaja mdogo wangu akaniambia nimekuja dada, twende. Nikamwambia haya twende. Kuja. Nikaongea na wazee wa kanisa wakanielekeza, nikaja kule kule nilikokuja safari ile. Sasa wakati yuko ndani kule anapiga makelele, leo ikanipasuka sana, ikaniuma. Akasema, oh Mungu msaidie mdogo wangu. Na unasemaga kwamba kuna wengine hapa wanashindwa kupata ufahamu kwa sababu wanaumia hadi nafsi za ndugu zao. Ndugu zangu wengine ni walevi, hawaeleweki, ni kufokana ndugu kwa ndugu hatupatani. Kwa hiyo yule ndugu yangu alipata huduma tayari kule ofisini, nikamchukua. Kitendo cha kupewa maji hapa kuondoka kwenda kule njiani, nilisikia kizunguzungu, nikaanguka kwenye mtaro, mguu kafa ganzi, goti limechubuka. Kwa hiyo kama ningekuwa sina roho ya Mungu baba leo usingemuona mwanao, ningekuwa sipo hapa, ningesema naumwa siendi, lakini nikatembea mdogo mdogo mpaka nikafika kwako.
Wewe simama umshangilie Yesu kwa makofi na vigelegele. Haleluya!
Mama huyu ameteseka, na nilimwambia shida zilizokuwa zinamtesa. Lakini jambo moja tu niseme ili mjifunze kwenye maisha. Mama huyu alikuwa anateswa na mama yake mzazi, ndio mchawi alikuwa anamloga. Huyu mama aliyemzaa. Jamani, haya mambo ya kiroho hayana mume, hayana mke, hayana wifi, hayana binamu, hayana chochote, isipokuwa tu yana mtu ambaye amemwamini Yesu. Huyo umepata ndugu yako.
Amen.
Na mama yake mzazi anataka kumtoa kafara. Huyu. Ongea ukweli, si ndio mama?
Ni kweli, kwa sababu ninapigana naye sana. Mama, unanipeleka wapi? Anasema twende tena, anasema kile kilugha chao. Namba tite tite. Namwambia mimi umesema lugha yako lakini mimi hiyo sijui. Nasema hivi siendi mahali. Kwa hiyo ikawa mimi ni vita na mama hatupatani. Hata watoto wangu yani hawataki, wanataka waondoke pale. Haya, mtoto kaolewa, anafukuzwa na mume, anaambiwa rudi kwenu. Sasa mimi ninaishi bila mume, sina kazi. Watoto wangu nao pia wanaishi maisha haya. Lakini nasema hivi, niko hapa madhabahuni mwa baba. Endapo kwamba damu yangu haiko nyumbani, na uwezo wa kuihamisha familia yangu kuileta huku nikaingia katika madhabahu hili, lakini sasa uwezo sina. Na ndio maana nikasema lazima nimwambie baba, nilimuaga afu bado ananiona ni kama ameona kama nimemdanganya. Sikuweza kwenda kwa sababu ulinizuia kwamba nisiondoke.
Ni kweli dada yako amependeza, amebadilika?
Ni sana.
Ongea. Hakuwa hivyo.
Nashangaa kabisa. Yaani
Hebu elezea. Kipindi?
kipindi tunaenda Tanga kumzika bibi yetu mzazi, bibi mzaa baba alifariki. Nilifika Tanga, nikamwambia mama, yule dada Mage kweli, mbona amekuwa hivi kama mzee? Mama akaniambia ndio hivyo, ni maisha ya kijijini. Nikamwambia mama hapana, haiwezekani. Sasa juzi nikaenda kwa kaka, mtoto alikuwa anaumwa. Nikamkuta dada, nikamwambia dada ni wewe? Akaniambia ni mimi. Akaniambia kwani mbona umekuwa hivi? Mbona umekuwa mzuri hivi tofauti na nilivyokuta Tanga? Akaniambia ndio mimi mdogo wangu. Hebu nieleze siri ya urembo. Kulikoni? Akaniambia
Mwambie mwenzako, wewe unajua siri ya urembo.
Basi nikamwambia hebu nieleze na mimi siri ya urembo mdogo wako jamani, huko nikaponee na mimi. Akaniambia kama uko tayari we ujiandae na mimi niko tayari kukupeleka. Nikamwambia sawa, ila sio kuwa tayari tu, naomba namba za mtumishi kama naweza nikaonana naye au nikaongea naye. Akaniambia chukua yale maji. Nikachukua yale maji, nikakuta namba. Nikarudi tena kule kwa wifi, nikamkuta dada, nikamwambia dada, usiniache siku fulani ambayo ni Ijumaa. Nikamwambia dada yangu usiniache, naomba twende wote. Akaniambia basi kama unataka twende wote usichelewe. Nikamwambia sawa dada, saa ngapi? Akaniambia saa 9 Wewe umefika hapa ili tusichelewe ibada. Nikamwambia sawa dada, nitakuja, nitaambatana na wewe, sitaweza kukuacha kwa jinsi ambavyo nimekuona. Hakika naamini na mimi Mungu atanifanyia kama alivyofanya kwako.
Amen.
Basi nikafika hapa nikamshukuru Mungu. Kwa kweli nimefurahia juu ya madhabahu hii. Ni madhabahu ya kipekee ambayo sijawahi kuiona.
Hujawahi kuiona?
Yaani nimezunguka, sikufichi, naongea ukweli. Nimezunguka kila aina ya makanisa, hakika sijawahi kuona. Kwanza nilivyoingia kwenye hii madhabahu nilishangaa sana kuona watoto wadogo. Yaani watoto ni wadogo lakini wanakuja mbele hapa na kushukuru Mungu. Yaani jambo la kushangaa sana. Sijawahi kuona. Nikamwambia hakika Mungu huko mahali hapa. Ninamshukuru Mungu kwa hilo. Pia namshukuru Mungu kwa ajili ya kuhani katika madhabahu hii aliyomtendea dada yangu. Hakika sasa hivi namuona ni mrembo.